Imefika wakati sisi kama vijana tuchague kiongozi, si tunaletewa kiongozi. Imefika wakati sisi kama vijana wa taifa letu ya Kenya na tuweke ukabila kando, tuchague kiongozi ambaye anastahili kutuongoza kama Wakenya. Na kiongozi ambaye tuko nayo sasa hivi ambaye anafaa kutupeleka ngazi nyingine ni kiongozi ambaye anajulikana kama Jimmy Wanjigi.
Hapo sawa. Imeenda.
Jimmy Wanjigi fire!
Fire!
Jimmy Wanjigi ria!
Ria!
Safina fire!
Fire!
Safina ria!
Ria!
Safina fire!
Ria!
Kiongozi ni moja, rais mtarajiwa, rais wa Lalaoi, rais wa wajane, rais yenye hana njaa, rais yenye anajua ya kwamba Kenya haina tatizo la deni, ya kwamba tuna deni.
Yes.
Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ni kiongozi shupavu, ni kiongozi
Simba.
Simba!
ako na madili. Jimmy Wanjigi fire! Jimmy Wanjigi ria! Jimmy Wanjigi is fire! Safina fire! Safina tibi!
Wabebe!
Tunataka kusema hivi, sisi kama vijana hatutachaguliwa kiongozi, mbali tutakuja na rais wetu ambaye anajulikana kama Jimmy Wanjigi.
Yeah.
Rais ni nani?
Jimmy Wanjigi.
Rais ni nani?
Jimmy Wanjigi.
Sisi kama vijana wa Lalaoi hatutapangwa tena jinsi tulipangwa kama mkate katika kwenye kreti mwaka 2022, ya kwamba tumejua mahali tulifanya makosa kama vijana, tukadanganywa ya kwamba serikali iliyoko mamlaka ni serikali ya mama mboga. Ninauliza, kwani Evans Odhiambo Kidero ni mama mboga?
Hapana.
Kwani Mudavadi ni mama mboga?
Hapana.
Aisha Juma ni mama mboga?
Hapana.
Isaac Mwaura ni mama mboga?
Hapana.
Tunataka kusema hivi ya kwamba sisi kama Walala Oi tutaleta kiongozi anayejali maslahi ya wajane, anayejali maslahi ya taifa letu ya Kenya bila ubaguzi, ambaye anajulikana kama Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi fire! Jimmy Wanjigi ria! Jimmy Wanjigi fire! Vijana fire! Vijana ria! Vijana tibi! Jimmy fire! Safina fire!
Wabebe!
Tunataka kusema hivi, sisi kama vijana tumetambua ya kwamba kiongozi tunayo ambayo kura zetu ni mingi.
Wabebe.
Ukienda katika kwenye register ya wapiga kura, vijana wameregister more than 15 million.
Wasi, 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 wasi.
Sasa tunaambia Mheshimiwa Jimmy Wanjigi hivi, sisi na kura zetu milioni 15 tuko tayari kukuchagua kama rais wa Jamhuri wa Kenya. Ya kwamba vijana ndio wako wengi, na kwa sababu watu wanasema Jimmy Wanjigi ametosha. Hapa Kenya tuko na ukosefu ya ajira. Na ukosefu ya ajira hii ni mambo ambayo walio kwa mamlaka muda mrefu. William Ruto alikuja kwa serikali kama kuna miaka 30, bado ya leo
Mbaya sana.
ako na 60 na ameingia kwa serikali kama ana miaka 30. Amekula serikali muda ngapi? Almost 30 years kama kwa serikali. Ni nini yenye amefanya? Amekuja akatudanganya tena sisi kama vijana ya kwamba atatukuamua sisi ni walala oi.
Uongo.
Hiyo ni uongo mtupu.
Ya hali ya juu.
Tunataka kuambia hivi Mheshimiwa Jimmy ya kwamba sisi tumetambua ya kwamba wewe ndio kiongozi ambaye anastahili kutupeleka mbele,
Na ukiritimba. Wewe ndio president. Ndio hiyo.
Hapo.
na wewe ndio rais wetu.
Ni wewe.
Wewe ndio rais tunaleta.
Yes.
Wewe ndio tuna rais tunasimama na yeye. Wewe ndio rais tunatambua.
Hapo.
Wewe ndio kiongozi tunatambua.
Jimmy Wanjigi Tibim.
Hapo.
Jimmy Wanjigi ria.
Yeah. Jimmy Wanjigi ria.
Jimmy Wanjigi tibi. Jimmy Wanjigi fire. Jimmy Wanjigi ria. Tunataka kusema hivi, Mheshimiwa Simba Arati, simama ngangari.
Yo yo.
Simama kidete.
Na usisituke.
Simama bila kusutuliwa ama bila kusutua wao. Nataka kusema hivi, usitishwe.
Sikusutua.
Usitishwe Mheshimiwa Simba Arati.
Yeah.
Usitishwe kamwe.
Yeah.
Ya kwamba hii Kenya mahali imefika, tuko tayari kupoteza maisha ili tutengeneze Kenya yetu.
Yes.
Yes. Hapo.
Toboa.
Tuko tayari kusacrifice maisha yetu ili Kenya kuwe nchi bora.
Hapo.
Mahali maneno inatoka Mungu ongeza mingi.
Hii vitu ambavyo tunataka kusema hivi ya kwamba Simba Arati anaandamwa kwa sababu msimamo yake na wananchi.
Ndio hiyo.
Hiyo ni kweli.
Simba Arati sio mhalifu.
Simba!
Simba Arati sio jangili.
Sio jangili.
Simba Arati sio mwizi mahali popote.
Sio mkora.
Simba Arati sio muuaji.
Hiyo ni kweli.
Simba Arati si mnyang'anyaji.
Hiyo ni kweli.
Tunataka kuambia ya kwamba Simba Arati, simama kidete.
Sema yote.
Simama kama mwanaume.
Panua, panua.
Simba Arati fire! Simba Arati ria! Simba Arati tibim! Simba Arati tialala! Tunaambia Mheshimiwa Simba Arati hivi, usiogope.
Mwambie tuko na wewe.
Mwaka 2027 wewe ndio Joshua wetu.
Nitakuwa bulletproof. Wakirusha na kangla pa.
2027 Mheshimiwa Simba Arati ndio Joshua.
Hey.
Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ndio Caleb.
Yes.
Ukisoma Biblia, Joshua na Caleb ndio waliona Kanani.
Hey, hey.
Na
Na mimi niliona shimo.
tuko tayari kusimama na viongozi wawili, Mheshimiwa Simba Arati na Mheshimiwa Jimmy Wanjigi.
Jimmy Wanjigi. Hey.
Jimmy Wanjigi fire! Jimmy Wanjigi ria! Tunataka kuambia Wakikuyu hivi kutoka Central kwao ya kwamba tuliwaambia hivi 2027 inakuja.
Adwa nyoba. Unaongea Kikuyu na sema kingine. Tore terege kama 2027 nere goka.
2022 mulionywa na Mheshimiwa Babangu Uhuru Kenyatta, amukusikia.
2022 nere genyonyo. Nimere gatara.
Oda kindu kindu. Tunataka kusema hivi sasa, tunaleta kiongozi ambaye inatoka kwenu. Kumbukeni, baada ya miaka 24 kudhulumiwa katika
Moi.
serikali ya KANU, Wajaluo, Waluya, Abaguzi walishikana pamoja wakaondoa serikali ya KANU na Wakikuyu wakapata uongozi.
Sultan Moi.
Sisi kama jamii kutoka Nyanza, sisi tuna demand kitu moja, kiti ya naibu rais. Hapa hatutoki, hapo hatutoki, tunasimama hapo kidete, na tuko na viongozi watatu.
Willis Otieno. Piki Piki Ponke. Willis Otieno. 1,
Tuko na Opiyo Wandayi intellectual, tuko na Babu Owino,
2, 2, Simba! 3,
tuko na Simba Arati.
4, Gladys Wanga.
Hao ni viongozi watatu.
Gladys Wanga pia kwa hapo. Gladys Wanga pia.
Huyo ni mama mchapakazi kule county, atengeneza Homa Bay. Tunataka kusema hivi, wakati Jimmy Wanjigi anasimama kama rais wa Jamhuri wa Kenya, tutachagua kiongozi mmoja katika hao viongozi watatu: James Opiyo Wandayi, Mheshimiwa Babu Owino na Mheshimiwa Simba Arati.
Eh.
Hapo hatutoki.
Hapo ni uongo.
Hapo hatutoki.
Babu Owino hawezi fanya na Jimmy Wanjigi.
Hapo hatutoki. Hapo hatutoki.
Simba Arati pia.
Tunataka kusema hivi. Tunataka kusema hivi ya kwamba vitu ambavyo tunasema ni vitu ambavyo iko na manufaa.
Yeah.
Ya kwamba lazima tujue ya kwamba jamii inatoka wapi na inaelekea wapi.
Yeah.
Mahali imefika, sisi kama jamii ya Jaluo, jamii ya Nyanza, tunakaa kwa serikali kugawa keki.
Hey, hey.
Na tutagawa na Mheshimiwa Jimmy Wanjigi bila kuogopa, bila kushtuliwa.
Ngangla. Ngangla. Hey.
Asanteni sana na Mungu awabariki.